Kaka yako ametaka kumbaka mdogo wake.
Kaka. Mina, naomba uniambie ukweli. Kitu gani kinaendelea hapa ndani?
Nikakataa kulibaka shemeji ananigombelezea.
Mke wangu nishakwambia.
Nyamaza!
Mama. Mama. Karibu. Ah, mdogo wangu mimi.
We dada vipi?
Mambo. Mbona wazawaza sana? Shida nini? Mbona kama una furaha jamani? Vipi, mbona kama unawazawaza ni kuna changamoto unapitia hivi?
Nyumbani kwetu kaja mgeni.
Yaani mgeni rafiki yako, ndugu yako, yani sijakuelewa ni unamaanisha nini?
Huyo mgeni ni kaka yetu ambaye ni kaka yetu mkubwa. Kwa anaishi kwa kijijini upande wa baba yake. Yes, kwa hiyo kaja, lakini ndio hivyo yani kaja.
Ujue sijakuelewa ni kwamba huyo ndugu yako ndo anakufanya uwe katika hali hapa.
Babe, kaja na begi ya nguo kabisa.
Go to the point. Yaani ndugu yako ndo anakufanya upo hivyo, yani kaja na begi, yani sijakuelewa. Nenda street yani.
Babe, lakini si unaelewa kuwa mjini ni mwendo wa budget. Ule mchele pale mbaki kilo 5. Alafu kaja na begi yake ya nguo. Alafu isitoshe hajulikani ni anaondoka leo wala kesho wala baadaye. Isitoshe ni anakula.
Yaani ujue bila hata kuzunguka zunguka, wewe una tabia za uchoyo mpenzi wangu.
Hapana baby. Asubuhi anamaliza kilo 1. Tena anapenda ubwabwa kuliko kitu kingine. Mchana kilo 1, usiku kilo 1. Sijali afiki.
Yaani hapo kinachokuadhisha ni chakula tu, yani kwamba mgeni ameongezeka, ni ile swala unavyokulaga utakula yani kama unavyokula siku zote, au sio? Chakula anyimwe mtu, yani mtu akiwa anakula mwache yale. Tuachane na hizo habari za nyumbani kwenu, mimi hainihusu. Afu tuliongea kwamba unakuja nyumbani, afu nimekaa nimekusubiri hautokei. Inakuwaje?
Okay. Anyway, najua tamalizana na dada nyumbani kuhusu mgeni. Haiwezekani kabisa swala la kubaki pale na kumaliza ule mchele baada ya kutumia mwezi mzima, wiki moja uishe. Swala la uongo.
Unajua mimi sikuelewi, yani unaingiza lugha gonga nani? Tumeshatoka kwenye swala la kaka yako.
Okay, fine. Tuondoke.
Acha kuwa hivyo. Unajua mimi nakupenda, afu unapokuwa na mawazo mawazo unakuwa unafeli ujue.
Amina. Kwani hizo saa ngapi?
Ni usiku sana.
Sawa. Sasa kidogo feni limezingua, kwa hiyo kuna joto sana. Nilikuwa ninaomba tujibanze chumbani kwako.
Hivyo mwanaume, hicho ndo kitu ambacho kimekuleta katika hii nyumba, si ndio? Unataka kuja kula kuku na mayai yake humu ndani, si ndio?
Lakini si nimekwambia changamoto chumbani kwangu? Ni leo tu kama najibanza chumbani kwako, basi.
Nilisha kupiga onyo nikakwambia sitaki kabisa uendelee hiyo season yako. Si unanielewa?
Dada yako sijawahi kumpenda, nimempenda kwa sababu ya hii nyumba. Si unanielewa? Upendo wangu upo kwako na hilo nilishakwambia toka mwanzo. Kwa hiyo kwenye hilo usijali. Hebu tulale tuende.
Naomba usinisogelee, usinishike.
Hebu Mungu.
Naomba usinishike. Usinishike. Tena usithubutu. Sikiliza, naomba ufuate kilichokuleta katika hii nyumba. Usije kutugombanisha na familia yangu.
Hivi unajua Mina, hata dada yako tu ameamua kuniacha leo niwe huru, nifurahie na wewe, na ndio maana akaamua kuondoka. Kwa hiyo haina sababu ya kwanza kuogopa. Unaogopa nini? Itakuwa siri yetu mimi na wewe.
Mkosa haya mkubwa wewe.
Mina, sasa unaenda wapi? Mina, kuna kingine hawana huruma wana. Mina. Haya bwana, mtu mwenyewe amejaliwa. Mtu mwenyewe kapigiana kama mbuzi wa Krismasi, na tuliingia. Afu baniana baniana tu mambo gani hayo?
Hivi dada,
Niambie mdogo wangu.
toka kaka Nasari ikafika hapa nyumbani, unaonaje maisha yetu au unaionaje furaha?
Mimi na mdogo wangu. Mimi najua hupendezwi kabisa na kaka Nasari kukaa hapa. Sijui ametokea wapi, sijui ni kijijini, sijui ni wapi, anajua mwenyewe na Mungu wake. Lakini hatuwezi tukamfukuza kama umbwa. Kumbuka yule ni kaka yetu. Mimi mwenyewe pia sipendezwi kabisa na kaka Nasari kukaa hapa. Lakini sasa nikalala tu nikamka, ondoka ondoka ondoka, huo ni uongo. Mina, hatuna baba, hatuna mama. Sengine nikimwangalia naona kasimama kama baba. Nikimwangalia tena naona kasimama kama mama.
Lakini dada, unasema umpende wakati juzi umeona kabisa bakuli lake unamjazia miubwabwa tele, unamjazia wa nini?
Hilo najua ndo tatizo lako, maana unapenda sana wali na maharage mdogo wangu. Usijali. Mimi si eti nampenda kaka Nasari akae hapa, pia mimi simpendi. Kwa kivyovyote vile lazima ataondoka na kuwa na amani. Kitu chengine ambacho hukijui, shemeji yako pia hampendi. Yaani hampendi kabisa, anang'ang'ana aondoke mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuwe na subra, na mimi nina imani ataondoka.
Hapo saizi sawa. Kama shemeji kaliingilia hili kati, Najua kabisa ataondoka.
Ndio.
Alafu yani mkijitafuta wote idea zenu, plani zenu za kumtoa mkashindwa. Mkashindwa. Niachie mimi.
Mimi nakujua wewe cha ukorofi wewe. Hai kushinda shemegi yako, sawa? Wewe usijali, ataondoka tumboni, sawa? Haya basi.
Sasa basi ngoja nikaongeze kaa jikoni.
Hai jamani, hayo maharage leo sijui utayapikaje na kuona tu unavyojikatakata vidole.
Na namsubiri hapa akikuja.
Ndogo wangu huyu kwa kupenda wali na maharage nyie. Ah! Mume wangu. Mbona ondoka haraka haraka hivyo jamani?
Unajua nimeshachelewa eh?
Naona pia. Sasa vipi ile swala langu la ile hela ambayo nilikwambia?
Nilishasahau kabisa. Okay, lakini tutaonana jioni. Lakini pia hata mimi nilisahau swala la kuishi na kaka yako humu ndani. Hapana. Silihitaji. Naomba tu kaka yako aondoke.
Laki mume wangu, ni kweli unachokisema, lakini kumbuka huyu ni kaka yetu sisi, tena mkubwa. Hivyo basi sio kirahisi rahisi tu kumwambia toka toka toka, utakuwa ni uongo. Lazima nitumie akili zaidi na busara ili kaka kutoka hapa ndani. Sio rahisi.
Sasa iko hivi, nasimama kama mume sasa. Iwe anaondoka, isiwe anaondoka. Mimi nakwenda kazini, ili swala lifanyie kazi. Nimemaliza.
Ah, shemeji.
Naona umetoka sokoni mimi.
Shem, nimetoka sokoni hapa kuangalia mboga mboga, si unajua?
Sawa sawa. Tiache hayo. Imekuwa ni vizuri tumekutana huku. Unajua Mina, kwanza acha nikupe sifa zako. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Tofauti na hilo, una shape nzuri, una sura nzuri, una umbo zuri. Limenifanya niweze kutoa hisia zangu kwako. Sijui unanielewa. Alafu kitu kingine, mwanaume yoyote lijali hawezi kukosa hili. Hasa mimi, Mina, nakupenda sana. Nafasi hii nadhani hata Mungu mwenyewe ameweka tiki, na ndio maana akakutoa ulikotoka ukaja hapa. Mimi kuwa na dada yako ni vitu viwili tofauti. Wewe mwenyewe unaniona. Hebu niangalie juu mpaka chini. Sifananii kuwa na dada yako. Mimi nafanania kuwa na wewe. Sijui unanielewa? Ukiangalia duniani nimebaki peke yangu, handsome boy peke yangu. Hakuna hata mmoja aliyebaki. Peke yangu.
Umemaliza? Hivyo mwanaume una akili kweli?
Akili ninazo, na ndio maana nikakufuata huku, siongelea na wewe nyumbani, ni huku.
Naomba unisikilize vizuri wewe mwanaume mkosa haya. Ni umetoka huko uliko, umeingia katika nyumba yetu kwa ajili ya kutuharibia.
Si kama nakuharibia. Mimi sikuharibii. Zaidi zaidi naendelea kutengeneza kitu ambacho kimepangwa na Mungu. Mimi nataka nikuoe. Ujue ndoa ni furaha kwa Mungu na ni furaha kwako pia. Hii mimi sikuharibii maisha, nakutengenezea maisha. Sijui umenielewa? Yaani hicho natakiwa utambue kwamba katika watu ambao wamekuonea huruma wa kwanza ni mimi pia, kwa sababu ninakupenda kwa dhati, mimi nina upendo wa kwako kwa dhati, na ndio maana nikaamua kwanza mwangalia dada yako jinsi alivyo. Mwenyewe amekondeana kondeana kama wale samaki wa baharini wale wembamba wembamba, sio anaitwaje wale. Umeona alivyokondeana? Sasa at least nikaa na wewe, angalia. Shape inalipa. Hata nikitembea na wewe barabarani, najidai najua niko na mpenzi wangu, umeona eh?
Nisikilize. Kwanza sikutaki. Alafu pili, naomba hizi mada ziishie hapa hapa. Si umenielewa? Tatu, pia huna hadhi ya kuwa na mimi. Kuwa na dada huyo huyo. Si umenielewa?
Kama lengo lako ni kutaka kula kuku na mayai yake, hapa umefeli. Si umeelewa? Katunge plan B, hii A imekufelisha. Mwanaume gani wewe? Unashindwa hata kujielewa.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda, kwa sababu siku zote naambiwaga mwanamke akikubali leo leo ni huyo ni maharage ya Mbeya. Lakini sasa wewe unajua raha ya mwanamke ukiwa unamtongoza akuzungushe zungushe. Napenda, najua utakuwa ni wa kwangu tu. Wewe umeandikiwa kuwa na mimi.
Okay. Sasa nisikilize. Jiangalie mwanaume. Naomba iwe stop, iwe mwisho leo. Tena usinifuatilie kabisa. Shenzi mkubwa.
Hey babe, mambo mzima?
Poa vipi? Niko poa.
Basi mwenzangu uishike. Sasa
Unazingua bwana.
mimi nachozingua ni nini?
Kila siku umalizi matatizo yako, kila siku umalizi matatizo yako. Pia mimi na matatizo, nimwambie nani kama sio wewe?
Omba uelewe. Mimi si nimekwambia sina mchongo sasa hivi nipo home.
Sasa wewe unakaaje tu? Kila siku nikikwambia hichi sina, nikikwambia hichi sina, tutafika kweli kwa staili hiyo?
Hem, jaribu kunielewa, ndio nipo katika harakati za kutafuta.
Sio kwamba sikuelewi unachokiongea, lakini wewe kila siku unazunguka tu, unazunguka, utafuti hata cha kufanya.
Mimi
Kweli mimi naishije? Kila siku huna mishe, kila siku huna mishe, tunaishije?
nakuahidi, yani ipo siku moja utafurahi ujue.
Bwana nimechoka.
Nivumilie, mimi nakwambia.
Nimechoka. Ah, nimechoka. Yaani kila siku nikuvumilie, kila siku nikuvumilie mpaka lini?
Kweli. Yaani nivumilie, mimi nakuahidi siku moja. Ili ujue, mjaribu kunielewa ujue harakati zangu mimi sasa hivi zimeyumba, sielewi ujue mwenzako. Sikiliza. Mimi nakuahidi.
Bwana nimechoka, nimechoka.
Kuna siku moja
Yaani kila siku maneno yako ndo hayo hayo, nimechoka.
naomba nisikilize. Naomba uniamini. Niangalie. Si unanipenda?
Ndio.
Unaniamini? Kuna siku moja mimi nakuahidi utakuja kufurahi sana katika maisha yako.
Ah, bwana nimechoka, kila siku ndo maneno yako. Bwana nimechoka bwana.
Naomba ujitahidi kunivumilia.
Ah, maneno.
Wewe unampenda huyu, unampenda dadangu.
Baby, achana nao mshamba mmoja tu. Ah, shemeji vipi?
Poa vipi?
Fresh mzima.
Mimi mzima alhamdulillah.
Yule mjomba yule, sio kaka yenu yule, sio babu yenu yule. Anakaa pale kwenu yule.
Sikia, yule sio mjomba, sio babu, sio nani. Yule ni kaka yetu sisi ambaye tunamtegemea. Ana nini?
Ah, shemeji kazingua kinoma.
Fanyaje?
Kanikuta maskani mimi, nimekaa na wanangu, tunapiga story, sina hili wala lile. Kaja kanirukia kanikunja. Oa akaniaibisha kinoma, nikanipiga. Oa kazingua kinoma, mimi nakwambia ujue.
Shemegi, japokuwa hatujakaa sana na kaka yetu, amekuja juzi, lakini kaka yetu sio mkorofi kama vile unavyomaanisha wewe. Kaka yetu ni mpole sana. Mimi huwa nasoma mtu mara moja, huwa sirudii. Hivyo basi, labda kuna sababu ama kuna kitu umemfanya.
Yaani mimi ninavyokuambia, kanikuta maskani nipo na washikaji tu sawa, tunapiga story za hapa na pale. Kaja kanirukia kanikunja. Mimi sijui chochote yani. Anaambia tu maswala ya dada yake sijui amefanyaje. Yaani simuelewi ujue.
Narudia kukwambia hivi, kakangu kama kakangu sio mkorofi. Itakuwa wewe shemegi kuna kitu umemfanya. Yule si mtu wa kufanya nini, hapana. Yaani yule vile unavyomuona, mimi nimemuona juzi, lakini kachukua tabia za marehemu mama, upole ule ule, hana maneno na mtu mpaka umwanze. Wewe kuna kitu ambacho umemfanya, sio bure.
Ujue na wewe sikuelewi, ujue unanichanganya ujue hapa nilipotoka nimechanganya na wewe unanichanganya ujue. Mimi sio kwamba sina akili ujue. Yule ni amenifuata, amenikunja, sijamfanya kitu chochote. Mimi nina akili timamu ujue. Kwa hiyo ninachokiongea na uhakika nacho. Sasa sikuelewi unavyosema sijui kakako unamjua. Wewe nisikilize nikwambie, mwambie mimi ni chizi tena, ni chizi tena. Popote nitapokutana naye halali yangu. Afu pia huu ni mtumbwi wa vibwengo ameuvagaa, atanijua.
Huyu Itakuwa kuna kitu amemfanya kakangu. Kakangu mimi sio mkorofi, lakini nitajua. Nitamnunulia kaka pipi, nitambembeleza na najua ataniambia.
Hey, hauvuji. Karibu.
Wa. Vipi?
Poa.
Wa, yule sijui kaka yako, yule sijui babu yenu yule kanikuta maskani ujue kanizingua kinoma, ni kanikunja, kanifinya, yani kanifanyia fujo, yani kaniaibisha kinoma. Oa, sikia nikwambie, yani kazingua afu kazingua tena. Ninavyokuambia akipita mtaani, akipita maskani, akiniona akimbia afe, kwa sababu hapa ameakanyaga. Yani kanizingua, kanikunja, kaniaibisha mbele, yani mbele ya watu, yani kanizingua kinoma.
Pole.
Fresh sema nini? Yani kazingua kinoma, yani kazingua afu kazingua tena yani.
Lakini mpenzi wangu, hupasi kuwa na hasira kama hivyo, punguza hasira. Si unajua mimi pia simpendi. Nitajua nini cha kufanya. Hilo litaisha.
Yaani unasema kirahisi rahisi tu utamaliza wakati mimi kashaniaibisha afu unaongea kama hivyo tu ujue.
Najua, lakini hupasi kuwa na hasira hivyo, punguza hasira kama hivyo.
Alafu na wewe vipi sasa? Tuliahidiana jana unakuja mtaani afu hujaja, mimi nakaa na kusubiri, ndo vipi sasa kama hivyo?
Basi usiwe na hasira na mimi. Mimi si mpenzi wako.
Ndio.
Tunaweza kuondoka hata sasa hivi.
Fresh. Kwa hiyo naondoka sasa hivi au ndo
Sababu dada yupo hapo. Sio, hamna shida, tuondoke.
fresh tuondoke? Mimi hata kumsalimia yenyewe simsalimii, ishachafuka.
Basi pole.
Epuke maneno mabaya yatakuja kukumiza moyo. Epuke maneno mabaya yatakuja kukumiza moyo. Wakati bado penzi letu moto moto, wakati bado penzi letu moto moto. Umetoka mbali mbali sana, umetoka mbali mbali sana. Wewe unanifanya.
Amina, kwani hizi ni saa ngapi?
Ni usiku sana.
Sawa. Sasa kidogo feni limezingua, kwa hiyo kuna joto sana. Nilikuwa ninaomba tujibanze chumbani kwako.
Hivyo mwanaume, hicho ndo kitu ambacho kimekuleta katika hii nyumba, si ndio? Unataka kuja kula kuku na mayai yake humu ndani, si ndio?
Lakini si nimekwambia changamoto chumbani kwangu? Ni leo tu kama najibanza chumbani kwako, basi.
Nilisha kupiga onyo nikakwambia sitaki kabisa uendelee hiyo season yako. Si unanielewa?
Dada yako sijawahi kumpenda, nimempenda kwa sababu ya hii nyumba. Si unanielewa? Upendo wangu upo kwako na hilo nilishakwambia toka mwanzo. Kwa hiyo kwenye hilo usijali. Hebu tulale tuondoke.
Naomba usinisogelee, usinishike.
Hebu
Naomba usinishike. Usinishike. Tena usithubutu. Sikiliza, naomba ufuate kilichokuleta katika hii nyumba. Usije kutugombanisha na familia yangu.
hivi unajua Mina, hata dada yako tu ameamua kuniacha leo niwe huru, nifurahie na wewe, na ndio maana akaamua kuondoka. Kwa hiyo haina sababu ya kwanza kuogopa. Naogopa nini? Itakuwa siri yetu mimi na wewe.
Mkosa haya mkubwa wewe.
Mina, sasa unaenda wapi?
Mina. Kuna kingine hawana huruma wana. Mina. Haya bwana, mtu mwenyewe amejaliwa. Mtu mwenyewe kaingiana kama mbuzi wa Krismasi, bwana tulingia. Tunabaniana baniana tu mambo gani haya? Janja wewe huko. Vipi mdogo wangu Mina?
Poa. Shikamoo.
Marhaba. Mina, kwa nini unapoteza utu wako kwa kitu?
Huo utu uliopotea uko wapi? Laiti kama ingekuwa nimepotea utu tungekaa hapa na wewe tukawa tunaongea. Utu ni nini?
Unahisi yule mwanaume ni sahihi kwako?
Nilijua tu. Hivi una shida gani na yule mwanaume? Yule mimi ndo nimempenda. Kwani kila siku lopo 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 kwa ajili yake? Au unanitaka nini wewe? Eh? Au kuna michezo unacheza baina yako wewe na yeye?
Matusi hayo. Matusi hayo.
Nachoka kila siku ni mwanaume wangu. Kila siku ni mwanaume wangu. Haba sitakuwa unamtaka yeye. Mimi nachoka, nachoka.
Nikwambie kitu kimoja tu. Kule kijijini huwa tunachaguliwa, mwanamke anachaguliwa na mama yake mwanaume. Wewe huyu umechaguliwa na nani?
Nisikilize kaka. Habari za kijijini, huko huko kijijini. Huyu mwanaume nimejichagulia mimi mwenyewe. Kwani unichagulie wewe ndo ambaye utaenda kumfulia yule mwanaume? Wewe ndo ambaye utaenda kumpikia yule mwanaume? Nisikilize kakaangu. Habari ya kijijini huko, alafu naomba ukome kunifuatilia kuhusiana na mimi na mwanaume wangu. Sio, umeelewa? Yakikushinda rudi kijijini tena, usinichefue hapo.
Mina.
Chefu.
Mina.
Kanasa. Samani kidogo bwana kakao. Naona kumekucha mbio mbio.
Naenda mtaani huko.
Siku hizi ushakuwa mwenyeji.
Amna, nataka nifike kwa mama mdogo kwanza.
Basi sawa. Sasa mi kuna kitu jana kimenitatiza. Jana ulivyotoka hapo ulienda wapi wewe ndugu yangu?
Jana niko mtaani tu.
Na uko ulikokwenda kuzurura ulifanya nini?
Mimi sijafanya chochote bwana.
Kaka Nasari, acha kujizima data na acha kujitoa ufahamu. Jana ulitoka hapa ulienda wapi na ulifanya nini huko ulikokwenda?
Sasa dada na wewe, mimi sijafanya chochote bwana.
Wewe mimi na mawengi. Wewe jana ulimuona mchumba wa Mina ukamfanya nini? Hukumpiga wewe mwanamume wa watu. Aya, amekufanyaje? Utamuoa Mina wewe jamani? Afu ukorofi umeanza lini? Mbona unakaa mpole? Imekuwaje? Mimi jana natoka mwenyewe, si natoka zangu gengeni naona mtu yuko juu. Sijui mjomba yenu, sijui kaka yenu, mwambie mimi kanizingua kanipiga sijui mbele ya marafiki zangu, yupo maskani. Kakufanyaje?
Unajua dada, nikwambie kitu tu kwamba kila kitu kinachotokea kinatokea kwa sababu. Mimi sio chizi.
Babu, ilikuwa ni sababu gani ya wewe kumpiga Shamsi?
Aliniletea dharau.
Dharau gani hizo?
Labda nikuulize kitu dada. Mtu kachukua nguo yako ile alafu kaidekia na angali unahitaji kuitumia. Unajisikiaje?
Ataninyang'anya vipi alafu akaidekea wakati mwenyewe bado naitumia?
Anakuja kuwa kama tabara bovu. Ndicho kinachokuja kumtokea mdogo wetu.
Kaka Nasari, naomba uniweke wazi, mimi usiniletee mafumbo mafumbo yako. Mimi kabisa si mtu mzuri wa kwenye mafumbo. Niambie kwa sababu gani wewe umempiga Shamsi? Kakufanya nini?
Mimi nilimkuta na mwanamke akaniletea dharau, ananiita mimi mshamba mimi. Mtoto mdogo ananiita mimi mshamba kwa ajili ya mwanamke.
Sisi hatujafunzwa hivyo kwa kweli. Kina rasta hivi.
Kaka Nasari, huo ni uongo. Mimi toka nimetambulishwa kwa nani, kwa Shamsi, sijawahi kusikia mimi wala kumuona mwanamume yule na mwanamke mwingine zaidi ya mdogo wangu Mina. Wewe umekuja juzi. Yule mwanamke umemjuaje wewe kaka Nasari jamani?
Nikamwambia ukweli tu kwamba anakuja kuwa kama tabara bovu. Mdogo wetu sisi. Ndicho kinachokuja kumtokea. Kama unabisha tupo hapa.
Wewe kaka Nasari wewe, una uhakika na hicho ambacho nakiongea kabisa wewe?
Mama, hata usibishane. Nikwambia ukweli tu.
Wewe kaka Nasari wewe.
Na nikajiona mvuvi kumbe chambo. Ona sasa natapatapa, nimekwama, zile raha zimegeuka karaha, natetema. Oh, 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 tazama fedheha imenikumba, tazama fedheha imenikumba, tazama.
Sasa hizi dada. Kwema, una juisi? Juisi ya embe nataka.
Ya bei gani?
Kuna bei gani na bei gani?
Kuna 600, kuna 1000.
Namba ya 600. Za baridi hizo. Hatari. Asante. Haya, asante.
Mambo Nifa.
Poa.
Mbona kama tufahamiani?
Hamna.
Sasa napenda nikupe zawadi, siko tayari?
Karibu.
Hii ni zawadi ambayo nimekuchagulia. Ipokee basi. Nimeangalia ladha ya hiyo pipi, nimeona inaweza kukupatia furaha na kunikubalia ombi langu. Unajua hiyo pipi ina ladha yake. Kitu ambacho ukijui, Nifa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sijui ni kwa nini unashindwa kunielewa. Alafu kitu kingine, yule pale sio dada yako. Yule ni rafiki tu. Haina haja kuogopa. Sijui unanielewa? Mbona? Sijui unanielewa?
Hivi unanichukuliaje?
Safi. Nakuchukulia mwanamke mstaarabu sana, mzuri, mwenye sifa zote za kuwa na mimi. Umbone?
Kachezo unapochezaga.
Nifa. Nifa. Nifa pipi. Pipi ya Nifa. Alafu kitu usichokijua, wanaume wote duniani wameshaona, baki ni peke yangu. Na ndio handsome boy dunia nzima, hakuna mwingine. Haya poa, haina noma. Ona sasa mpaka nasahau pipi yangu. Naokota naenda kumpa mwenzio nyumbani.
Mama, naona uko na mjukuu hapa.
Niko na mjukuu wangu.
Ah, safi.
Mwana, niko na mjukuu wangu. Yuko hapa. Umemwona anko?
Mama, nimekuja pale nyumbani lakini sijakukuta. Nikaambiwa umehamia kabisa huku kazini.
Ndio mwanangu.
Lakini kiukweli kuna mambo yananitatiza
Nini tena?
kuhusu wadogo zangu.
Hawa kina Mariamu?
Hivi kwanza yule mwanaume ambaye anaishi na Mariamu amemuoa kwa ndoa au anaishi tu njoo tukae?
Amna, anataka kumuoa. Aliniambia anamuoa. Kwani kuna kitu kingine tena? Au kuna kitu ulichosikia? Mbona umeguna mwanangu? Kuna jipya?
Tatizo ni Mauru.
Mauru ndio nini? Hebu nipe maneno yale ya kinani hayo ya kwenu ya vijana mimi siyajui. Nipe yale maneno ambayo kwamba nini kiuru sijui nini staki.
Yule mwanaume ni donoa donoa.
Ah! Huyo mwanaume huyo nani shemeji yako wewe? Ehe. Wewe ulijuaje? Hebu tuanzie hapa, ulijuaje kwamba ni donoa donoa?
Yaani kiukweli kwa mambo tu yanayofanyika.
We, unafuata nini hapa? We, umefuata nini hapa? Eh? Umefuata nini? Itoka namuita dada sasa hivi. Da!
Sasa kile kitendo kiukweli mimi akinifurahishi, kwa sababu sipendi wadogo zangu wachezewe chezewe. Kwa nini wasifunge ndoa?
Sawa, si alisema atafunga naye ndoa, mimi ndo alivyoniambia, akaniahidi kwamba anafunga ndoa. Kwa hiyo nikawa nasubiri. Sasa wewe na haya unaokuja unaniambia kwamba huyu ni donoa donoa, ndio wewe unanipa hiyo taarifa, mimi sijui. Mbona mnanichanganya wanangu, mnanichanganya, naumia wanangu, naumia. Yaani naumia, nifanye nini mimi? Nimewalea nyinyi tangu kaba huyu. Unavyomuona huyu, ndio mlikuwa nyinyi wanangu. Hasa leo hii tena mnakuja tena mnaniambia mambo hii. Mariam kakua, mwenzie kakua mdogo wake, wewe umekua. Leo tena mnakuja mnaniletea mambo ya ajabu ajabu. Hivi yule dada yangu kule alipo kule anajisikiaje? Na anaona kila kitu. Hujui kwamba na yeye anaumia? Naumia mwanangu, napata shida jamani, mnanipa mateso. Mwanangu, nimehangaika kuwalea nyinyi tangu mkiwa wadogo. Nahangaika. Nyumba ile nimejenga kwa shida, nadanga mimi, najiuza mimi, nauza sijui nauza marandazi manini manini, nauza ili mradi nasema mpate wanangu nyumba ya kujihifadhi. Leo umepata nyumba ya kujihifadhi, anatokea haya, mimi mnaniona nitakuwa wapi? Nitawaacheni vipi na mimi? Au mnataka na mimi nife? Au mnataka kunipa nani madonda ya moyo kweli? Amoni naumia mama yenu.
Mama mdogo hujui tu. Hata bwana yake na huyu mimi na huyu sio mwanaume sahihi kwa mdogo wangu. Yaani mama mdogo, hata mama marehemu mwenyewe angekuwepo asingeyafurahia. Juzi hapa nimemkuta na mwanamke
Eh?
yuko na visichana huku mitaani. Sasa kilichonikera kabisa mimi, ananiita mshamba. Mimi ananiita mshamba mimi kwa sababu tu nimemkuta na kijana kike hapo. Kiukweli ningemgusa, utasikia historia yake.
Umemkuta kabisa
Isipokuwa sijampiga, lakini nilimgusa.
kidogo.
Kwa mama, hebu kaa nao. Kwa sababu hata marehemu mama yangu angekuwepo asingelipendelea kabisa hili swala. Yaani lisingemfurahisha. Labda nikuombe tu mama yangu mdogo, ukae nao wadogo zangu uwaelekeze, kwa sababu mimi hawanielewi kabisa yani. Yaani hawanielewi. Sasa kama huyu mdogo ndio ananichukia, yani anachuki, yani sijui karisi kwa nani.
Anakuchukia wewe. Wewe anakuchukia ambao ni kaka yake. Kama mimi ningewachukia nyinyi, mngefika hapa mlipo. Naomba niachie hilo. Yaani naumia mpaka nasikia hasira ya kulia mwanangu. Yaani kitendo anachonifanyia huyo mnani wako. Naumia jamani, nimeteseka na nyinyi muda mrefu, nimeteseka mimi. Mlikuwa wadogo wanangu kama huyu, leo mnaniletea vitu kama hivyo kweli? Lakini hamna shida mwanangu, nakushukuru. Hebu nione mimi nikae naye, nione niongee naye, nione ataniambia nini.
Sawa mama, mimi ngoja nikuache.
Sawa mwanangu.
Mambo. Oya.
Aya, huyu kakaa tu hapa.
Uyo.
Mwage basi hapo.
Bye. Bye.
Mwambie bye.
Bye.
Mwambie bye.
Oh.
Mambo Mina.
Poa, niambie.
Poa mzima?
Mzima, karibu.
Asante za siku.
Tupo. Umepotea sana.
Shoga yangu umeadimika.
Umeshine, umependeza mwenyewe.
Ah, sio sana, kiasi chake, si unajua.
Umepata kibopa ni?
Alafu kuna kitu mimi nataka tushare. Hivi unamuelewa kweli shemeji? Unajua amenitongoza.
Kwanza shemeji upi kwanza? Kwako ama kwa dada?
Wa dada. Sio wa kwangu, wa dada. Yaani unajua amenitongoza. Unajua ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Yule ni rafiki yangu na ninamchukulia kama dada yangu. Yaani ni dada yangu tuseme, sio rafiki tu. Mimi nikamuuliza swali moja kwamba lakini si upo na dada? Akaniambia mimi nipo na dada yako lakini sina malengo naye. Kwanza sio mwanamke wa future maisha yangu. Unaona? Mimi kama mimi liliniumiza lile jambo. Sikulipokea vizuri. Nikaona nije nishare na wewe rafiki yangu. Yaani imeniumiza.
Da. Okay. Kwanza jambo la kwanza nikupe pole kwanza.
Yaani shapoa.
Jambo lingine la pili, mimi naona kama huyu shemeji amekuwa kama gumzo kwetu kwa sasa hivi.
Na maana gani?
Ikiwa na maana ipi? Yaani ni bora wewe hata vile mnakutana tu barabarani. Lakini mimi kama mimi ni vile nimeenda bafuni, shemeji yuko nyuma. Yes, nimelala usiku wa manane. Shemeji anakuja ananiamsha, anataka tulale.
Nisishakuelekeza jambo langu.
Toka, nitapiga kelele sasa hivi.
Sasa kelele ya nini?
Toka, toka nakwambia. Nakwambia toka, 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 toka.
Sasa makelele ya nini
Toka, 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 toka. Toka.
Hebu sikia kwanza.
Namuita. Da, toka, toka, toka. Toka nje. Toka. Toka nakwambia toka. Toka nakwambia toka nje.
Nilijua huna baya kumbe.
Toka bwana, toka.
Kumbe mbaya.
Toka huko. Toka nje kabisa. Toka. Hivi ni anastahili kabisa kuwa na dada huyu? Huyu ni mwanaume wa design gani? Nimekuwa nilijitwalielewi. Au sio nataka kunikumbanisha na dada yangu huyu? Yaani kiukweli. Hapana. Nashindwa hata jinsi ya kumfuata dada na kumwambia kwa sababu mambo yamekuwa mazito.
Ah, aisee. Hebu nishauri tunafanyaje?
Mimi naona kama ni sahihi tumwambie, lakini tunamwambiaje? Labda mimi nilikuwa na wazo yani kwamba tumchukue dada Mariam alafu tunaenda naye labda mahali hivi kwenye utulivu pazuri zuri, tunapata maji na juice kidogo, alafu tunamwambia au na wazo lingine.
Maana tambua wale tayari ni watu wanaopendana, na tukisema kwenye upendo, dada Mariam anampenda sana shemeji, tena anampenda sana na zaidi ya sana. Kwa kumuita pembeni kusema labda ile eti tunaongea naye eti dada eti ipo hivi na hivi, hili swala ni zito. Mimi na hili swala ni zito sana sana. Mimi pia nilikuwa na wazo tungemtafuta mtu mzima yoyote, yani mkubwa yoyote, tukamhadisia hili tatizo, alafu yeye akatukutanisha na dada Mariam, tukamsimulia hili tatizo. Mimi najua yeye atafikisha ujumbe vizuri sana kwa dada Mariam, lakini tukisema sisi tumfate sisi, mimi naona kama litakuwa halina uzito wowote na halina maana yoyote, na sidhani kama atatuelewa. Wewe unaonaje?
Yeah, hapo sasa umecheza kama ki. Natakiwa tufanye hivyo. Ndio maana nakubaliki sana.
Yeah. Poa basi.
Basi poa, mimi ndo acha tu nirudi maana mtu mwenyewe shakutana hapa.
Tushakutana mimi nilikuwa nakufuata, yani nikwambia nilikuwa na dukuduku.
Unakuja.
Unajua mimi sina kaba.
Karibu bwana, kuna mapera.
Haya poa.
Odi mama.
Karibu mwanangu Anifa.
Asante sana mama. Naona harakati zinaendelea mamangu.
Karibu mwanangu,
Sasa nimechoka. Kajua kakari kweli.
Za kupotea.
Salama. Shikamoo.
Marahaba.
Sasa mama, mimi limenileta jambo moja hapa. Shemeji yangu ananisumbua sana. Mume wa Mariamu ananisumbua sana. Ananiambia kwamba ananihitaji, ananipenda na sio mara moja wala mara mbili. Kila anapokutana na mimi mada yake ni hiyo hiyo. Na nilijaribu kumshirikisha Mina, Mina naye akaniambia kwamba na yeye naye anamfanya hivyo hivyo. Anafanya hivyo hivyo kwa Mina na anamfuata paka bafuni, anamfuata chumbani, anataka kutembea naye. Yaani kweli kitendo kile kimetuumiza sana. Sasa mimi kama mimi nimeshindwa kumfikishia Mariam kwa sababu wale ni mke na mume na Mariam anampenda sana shemeji. Kwa nitakapomfikishia ujumbe Mariam moja kwa moja, sidhani kama atalipokea vizuri. Kwa nilikuwa naomba mama unisaidie kufikisha ujumbe kwa Mariam, nadhani wewe atakuelewa mama, kwa sababu hili limekuwa ni tatizo. Alafu Mariam mimi kwenye urafiki tumetoka, sasa hivi nipo kama ni ndugu yangu. Mariam ni ndugu yangu kabisa. Kwa kitendo anachokifanya shemeji kinaniumiza, kinaniumiza sana mama. Ndio maana nimekuja nikuambie mama yangu.
Asante mwanangu, ujumbe umefika, nitaifanyia kazi. Pole sana.
Asante sana mama. Basi mama, ngoja mimi nikuache uendelee na mishemishe zako, ngoja nikaendelee na kazi zingine mama yangu.
Pole. Sawa mwanangu, karibu tena.
Haya, asante mama.
Karibu sana.
Ya, nimefurahi kwamba mamangu umenielewa. Ngoja mimi nikuache.
Asante mwanangu, karibu tena.
Haya, asante mama.
Yaani huyu mtoto amemchezea Mariam, anamchezea Anifa, anamchezea na wengine. Huko nje anachezea wangapi? Yesu wangu. Hivi ananijua mimi ni nani? Nahisi hanijui jina langu la utoto. Hanijui. Yaani nasema hanijui. Hey, mimi naitwa Rose. Hey, atanikoma. Mwache, nitamwendea na atanijua. Hivi kazaliwa kwenye tumbo gani? Katokea wapi? Ametoka kwenye matumbo yetu haya haya sisi haya ya kwetu. Naye. Yaani naye atanijua mimi ni Rose. Na jina langu la utoto ataliita.
Mina. Sijui nilichelewa wapi kufahamu yani.
Lakini mbona hujachelewa bado?
Yeah, kwa sababu burudani unazonipa ndio unanifanya nijione nipo far away sana.
Kweli.
Yeah.
Ndio maana nakupenda pia.
Yaani huwa nikiwa mbali na wewe nakuwa na miss vitu vingi sana.
Usijali.
Midomo yako.
Nakupenda pia.
Huwa na miss midomo yako. Macho yako. Tabasamu lako.
Kweli?
Yaani unafanya nijivunie sana kuwa na wewe.
Kweli.
Yeah.
Hata mimi pia sijui hata nikwambieje yani. Maana na imani kadri siku zinavyozidi basi upendo wangu ndivyo unavyozidi.
Wewe ni mrembo Mina.
Asante.
Yaani una kila kitu ambacho mwanamke alitakiwa kuwa nacho.
Kweli.
Yeah.
Naona kama hata nikijaribu kukuweka pembeni, yani nisikufikirie. Alafu unajua nini mpenzi wangu?
Kabla hujaniambia.
Sawa basi niahidi yote niache Shems.
Yaani ndo kama tunaanza leo yani. Kwa jinsi ninavyokupenda.
Kweli.
Yaani nahisi kama ndo tumetongozana jana.
Kweli.
Yeah.
Asante sana. Alafu kuna kitu pia nataka kukwambia.
Kabla hujaniambia hiyo halafu yako. Leo mimi na surprise yako nataka nikupatie. Kuna sasa mapepe kibao, niache.
Zawadi gani? Zawadi gani?
Niache.
Oh, zawadi gani?
Funga macho kwanza. Funga mpaka unaniangalia.
No, usikuangalie.
Ah, fanya mkono hivi.
Mina,
Yes.
hichi ninachokupa kinaenda kuboresha upendo wangu kati ya mimi na, yani kinaenda kumwagilia penzi maana yake yani. Hii naamini itafanya penzi langu mimi na wewe lidumu, lizidi kudumu na kudumu. Mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Kupenda pia. Da, asante sana.
Ni wajibu wangu, nimekufanya ufurahi kila wakati.
Saizi naamini kama kweli unanipenda Shems.
Mimi nakupenda kila wakati yani.
Kweli?
Yeah.
Okay, asante. Hadi ya furaha katika mapenzi yetu.
Haina haja ya kuzunguka zunguka, niambie na mimi nifurahi. Furaha yako ni furaha yangu, huzuni wako ni huzuni wangu, au?
Unajua nini Shems?
Yeah.
Mimi ni mjamzito.
Mina,
Yes.
hichi ninachokupa kinaenda kuboresha upendo wangu kati ya mimi na, yani kinaenda kumwagilia penzi maana yake yani. Hii naamini itafanya penzi langu mimi na wewe lidumu, lizidi kudumu na kudumu. Mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Kupenda pia. Da, asante sana.
Ni wajibu wangu, nimekufanya ufurahi kila wakati.
Saizi naamini kama kweli unanipenda Shems.
Mimi nakupenda kila wakati yani.
Kweli?
Yeah.
Okay, asante. Hadi ya furaha katika mapenzi yetu.
Haina haja ya kuzunguka zunguka, niambie na mimi nifurahi. Furaha yako ni furaha yangu, huzuni wako ni huzuni wangu, au?
Unajua nini Shems?
Yeah.
Mimi ni mjamzito.
Unasemaje?
Mbona hivyo?
Unasema, hem, rudia. Unasema wewe nini?
Mbona hivyo sasa? Shems, mpenzi wangu, nilitegemea nikikwambia hivyo basi utafurahia. Huna mtoto, sina mtoto, tunapendana. Kwa nini? Na ujauzito wako Shems.
Nyamaza. Sijasikia vizuri au naota? Umesema
Shems, mpenzi wangu, nasema nina ujauzito wa kwako wewe.
nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nina mambo mengi ya kufanya sana. Sina muda wa kulea mimba, sina muda wa kulea mtoto. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Afu kitu ambacho ulikuwa hujui. Wewe sio mwanamke wa level zangu. Yaani wewe sio level zangu. Tafuta level zako. Mimi nilikuwa napita njia tu. Wewe vipi wewe unaniletea mimba hapa? Mimi bado sasa hivi na mambo mengi. Wewe vipi wewe? Mimi sukari ya warembo afu niambie mjamzito, mjamzito, mjamzito ya vipi wewe?
No, Shems.
Wewe vipi? Wewe niache bwana.
Shems, nakupenda.
Kalilia ndani, niache bwana. Niache bwana.
Oh, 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 tazama fedheha imenikumba, tazama kifo kim.
Ah, hey. We mtoto mimi na yeye. Ah, jamani. Kweli bwana, Diamond ya kuongopa. Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu. Ah, ujue wewe, yani Mungu kakuumba umetimia. Kwanza mtoto una kishepu, mfupi, umejaliwa na hicho kinguo ulichokipiga leo. Acha Mungu mwanya wako unanichanganya mimi na jamani. Aya, mimi mwenzoni nilikuwa natoka hivi, nazurulia hivi. Wewe unaenda wapi?
Niko natoka hapo dukani.
Ah, sawa.
Hivi ni ujasho utoto tu. Kui.
Mwenzio Mungu kaniumba na matatizo haya haya hayaponi mpaka nakufa.
Ah, okay. Sasa mimi naona kama imekuwa ni urahisi sana kukutana mimi na wewe hapa.
Naam. Mimi na wewe? Kanikubalia. Haya. Sawa.
Mimi nina shida, nahitaji unisaidie.
Yaani katika swala ambalo unatakiwa usiogope. Yaani Naanza kukusaidia wewe afu mamangu ndo anafuata. Yaani wewe uko wazi, uko huru.
Okay. Unajua mimi nahitaji uongee na rafiki yako. Nimekutana naye, nimemwambia kuwa na ujauzito naye. Yaani ni amenipush kabisa, ile amenisukuma yani. Kifupi mimi nina mimba yake.
Hivyo Mina, una akili timamu? Yaani una akili ambazo zimekutimia, ni umekaa kabisa zimekutimia, una akili timamu kichwani mwako?
Nisaidie. Naomba unisaidie.
Yaani mimi niache kufanya kazi zangu, nitoke mguu pili, mguu mosi, naenda kuongea eti na wewe bwana wako. Kwa faida gani ninayopata mimi? Wewe mimi sikwambia nakupenda ukanizingua. Wanawake wengi hapo ndo mnapokosea, mnapopendwa nyinyi hampendi. Alafu mnaenda kuwapenda watu hawaeleweki, au ili kuchanganya ile rangi, au vile videvu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Tena naomba unikome. Chevu mwangalie. Mimi jua nasimamisha ongea mambo ya maana. Mimi nimekusifia, nimejimaliza kampiga kampeni. Utafikiri mimi mchungaji natangaza injili? Nenda huko wewe bwana. Alafu tena kwa umakini kwanza leo. Mimi sio shemeji yako, usinijue nisikujue. Mshenzi wewe mbwa.
Oh, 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 tazama fedheha imenikumba, tazama umenipoza, umenipoza, umenipoza wewe.
Yenyewe wajomba amechukua kombe la mbuzi tu hapo anatamba kinoma.
Wewe akili hauna, kombe la mbuzi lile. Mnafungwa kwani timu msimpe mgunda?
Yaani sikia nikwambie, tatizo sio kumpa Mgunda timu. Tatizo Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo yani kadri siku zinavyozidi kwenda utakuja uelewe huu msemo ninaokuambia hapa. Simba ni timu kubwa.
Alafu uliposema hapo, uliposema unakosea padogo, umenikumbusha. Hivi shemeji yangu vipi?
Nasemea shemeji upi nani yule Mina?
Mina ndio.
Sio level zangu, yani mimi nina level zangu. Alafu alipokosea zaidi sasa, aliponiambia ana ujauzito, yani ndo kazingua akazingua tena. Mimi siwezi nikatembea na Mina, mimi nina visu vyangu mjomba. Unajua zile mimi nina visu vyangu, vitoto vya chuo chuo vile, si unajua?
Hivyo una akili wewe? Mina ni mwanamke ambaye katulia, yuko sahihi, mwanamke mwenye heshima zake. Unasema tu umepoteza nini? Alafu mtu kaona hivyo, mwanamke gani hapa Bongo akubebe mimba wewe kwa sura gani? Kwa sura gani? Kwa hadhi gani ulikuwa nayo? Kwa hela gani ulikuwa nayo wewe? Sikia, Mina yule anakupenda ndio maana akakubebea mimba.
Kitu ambacho hujui mjomba, mimi ni sukari ya warembo mjomba, na ndio maana wananililia. Wewe ushaliliwa na demu gani hapa mtaani kama?
Nisikilize kwa makini wewe, huna usukari wote wa nani? Ashumu ungekuwa wewe ndo mtoto wa kike au wewe ndo Mina, alafu mtu akakujaza mimba afu kaondoka.
Kwa mjomba unanitukana, yani unanitukana hapo, unanitukana, unanishauri. Wewe sikia nikwambie, nilikuwa nakukubali kama mwanangu, ila wewe sio mwanangu na usije ukanizoea.
Alafu usijifanye kwamba wewe unajua kupanic. Sikia kwambie kitu moja. Mimi yule Mina mimi nitamkomalia, yani nitamchukulia kama dada yangu. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Washamba kama wewe ama wanawatia watu mimba alafu wanawatelekeza, mimi nitadili nao. Nakwambia kweli, nenda bwana wewe.
Oya, sikia nikwambie, mimi sio mshamba.
We nani?
Afanya mambo yako mimi, yani usinijue wewe mpumbavu.
Kwa sura gani bwana wewe? Kwanza wewe mwenyewe umekosea. Hilo jezi ulilovaa alieleweki na wewe ueleweki. Mimi nitamhudumia kama dada yangu, afu siwezi kumtelekeza. Yule mtoto wa kike inatakiwa athaminiwe, au sio?
Ah, sio sahihi. Kwani kijana anakaa wapi?
Mitoto kama hii unakamata, unapiga, unaua. Ndio maana nchi yetu sisi haipendi mambo kama haya. Kani kela mtoto huyu. Wewe. Wewe mpumbavu huyu. Unamkataa mwanamke eti ana ujauzito wako? Ah, utakuwa chizi wewe. Anategemea nini?
Kijana wapi huyu?
Ah, wewe huyu mwanangu lakini sio mwanangu wa damu. Huwezi kumkataa mtoto wako. Ngoja namfuata. Haki ya mama, namfuata, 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 namfuata.
Hanifa! Hanifa!
Abe.
Na bwana umejificha.
Karibu dada mama huyo.
Vipi bwana?
Karibu.
Safi mambo.
Karibu sana. Asante. Karibu sana dada mamu.
Asante.
Karibu.
Nakwambia yani wewe si wajua kwangu mimi siku mbili ni mwaka kama mwezi.
Yaani, nimekumisi sana damamu.
Pia mimi.
Sana. Sema unajua Kuna kitu naomba unisaidie Damamu. Hivi kwa mfano upo na boyfriend wako, alafu yule boyfriend wako akaenda akamfuata rafiki yako kwamba kumwambia kwamba anampenda, alafu yule rafiki yako akaja akakwambia kwamba mimi shemeji kanitongoza kaniambia hivi na hivi hivi na hivi, wewe unamchukuliaje yule rafiki yako?
Anifa bwana, unanifurahisha.
Hamna dada.
Kiukweli changamoto iko kwenye mapokezi. Kwenye mapokezi pale ndio inakuwa changamoto Anifa. Kwa sababu gani? Ukija ukiona mpaka mwanamke mwenzako anakwambia mwanamume wako amenitongoza, basi ule mwanamke cha kwanza ametumia busara kubwa sana. Lakini kuna hayo mawili. Yule mwanamke kwa mfano mimi ndo naletewa taarifa kwa mfano. Sasa mimi nategemea nitasema huyu rafiki yangu anataka kuniharibia mimi mahusiano yangu. Kwa sababu kuna vile ambavyo kwani amekuja kuniambia? Kwani si angenyamaza tu? Kwani akinyamaza angefaidika nini? Bila kujua yeye pale amejitotomoa, yani amekuja kukuambia sio kwa ubaya, ni kwa uzuri. Lakini je, mapokezi yule atapokea vipi? Yaani hapo kuna uelewa mara mbili, aelewe kwa uzuri ama kwa ubaya. Aidha aseme huyu ananiharibia mimi mahusiano yangu, ama kweli huyu amefanya hiki kitendo kwa sababu ya kuwa ananipenda mimi na kunijali.
Hivi ulipitia kwa mama mdogo?
Mdogo kwa kweli na muda sijampitia mama mdogo.
Basi na rafiki yangu. Na rafiki yangu huko kuna sehemu moja niliendaga nikaikuta hiyo story. Yaani na rafiki yangu mmoja sema wewe umjui. Akawa yeye ndo ametokewa na hilo tatizo. Yaani nilimuonea huruma kiasi chake, lakini sijajua amelisevu vipi, ila tuachane nayo bwana. Tuachane na mambo ya watu, si unajua. Hatari.
Yaani wewe acha tu.
Ndio hivyo dadangu.
Oh, sijali mama. Mimi hata nilikuwa nenda zangu hapo nini mnadani kidogo. Nikasema nikupitie nikusalimie.
Ja dadangu, paka unaenda mnadani?
Sina hela basi tu. Sijua kuna kakangu pale sasa, ule kakangu amekuja, mimi mtu akija kama vile nikipata kitu kidogo naenda kumchukulia hata mashati mawili matatu na yeye.
Yaani mimi damamu ujue sikufichi. Kuna kitu kimoja nakipenda kwako. Yaani una kamoyo fulani hivi ambako kananibamba sana. Damamu una moyo mzuri sana. Nikikumbuka mimi mwenyewe changamoto nilizopitia lakini ulipambana. Sikufichi nakupenda Damamu. Yaani unapokaa popote pale jua tunakupenda sana.
Asante sana. Asante sana mdogo wangu. Wewe usijali. Yaani mimi ndo pia nakupenda sana sana sana. Yaani wewe sio rafiki, ni mdogo wangu kabisa. Sawa?
Ni kweli.
Kwa hiyo usijali kabisa kwa hilo.
Sawa dada.
Basi niwahi nikamtafutie kakangu ile mashati mawili matatu ili naye akitembea ajue kweli na wadogo.
Na wewe moyo huo dadangu. Aisee, yani hicho nacho ndo kinachonifanya mimi nikupende zaidi dadangu.
Usijali.
Yaani una kamoyo fulani hivi ambako kanabamba yani. Yaani nakupenda sana. Yani Asante dada.
Nakupenda pia. Nipo kwa ajili yenu.
Dada.
Haya bwana, bye.
Haya, asante dada.
Wewe unakuaje? Kama kaa. Basi bale. Na bana kuna vitu gani vipi hapa?
Vipo vikali.
Au sio? Sawa sawa. Ah, jana mmenipa kitu chenu na see. Kilikuwa konki mwanangu.
Kile kimenyooka.
Vipi ndugu yangu?
Unakuaje?
Ah, safi.
Da. Bwana. Kawaida.
Ah, za siku nyingi.
Ndio nani?
Ah, harakati tu za maisha.
Alafu pia naona mambo sio mabaya.
Ah, watu kama si hatuna shida ndogo ndogo.
Kabisa nimependa.
Da, kumbe naona unakujaga hapa.
Nakuja kuchukua movie za kupotezea potezea muda.
Unafuatilia? Ah, basi sawa. Bwana ndugu yangu, nimekusaka zaidi ya ndezi. Hivi ushai kusaka ndezi wewe?
Ndio nimesaka.
Ndio nimekusaka, ni ndezi mwenyewe anasubiri nilivyokuwa nakusaka.
Sasa utanitafutaje wakati simu zipo?
Ah, simu yule dada siku hizi anachoka. Kwa sababu mnaweza mkaa hapa na hapa, anakwambia huyu unayempigia hapatikani, kwamba naye pia network zishakata yule dada.
Mbea sana wale.
Ah, ndio hivyo. Yule mbea. Sasa bana, mimi ni kwa kutafuta kwa wema au kwa ubaya.
Wewe umeona itoshi, umechezea chezea watoto wa kike, unawatumia unavyotaka wewe. Sasa umeona itoshi, wanataka kula paka kule ambako hakutakiwi. Umekuwa kijana wa hovyo, wa hovyo, wa hovyo. Yaani wewe unachovya chovya kila sehemu, wewe una mke lakini bado unachezea chezea tu watoto wa kike. Wewe
Yaani wewe ni nani? Wewe ni nani wa kudiriki hadi kunipiga kibao?
labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mtetezi wa mama wote hapa duniani. Mimi ndio ninayewatetea ambao wanaonewa na waume zao ambao hawana akili kama wewe.
Sio ndugu, sijawahi kukuona nyumbani hata mara moja na ndugu yake yupo. Wewe ni kama nani ambaye nakuuma kiasi hicho? Wewe ni nani?
Yaani una akili kweli? Alafu na wapuuzi kama wewe. Wapuuzi kama wewe, umesikia? Tulia, umesikia? Ngoja nikwambie kitu moja. Wapuuzi kama wewe ambao hawatimizi matakwa yao. Mwenyezi Mungu kasema kuoa ni sunna. Na ndio maana tunaheshimika, tunaheshimiana. Wewe unamsaliti mwana mtoto watu ili weje? Nyanyuka mbwa, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Nini wewe?
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nisikilize kwa makini. Mimi kwa hii tabia sijaipenda. Wewe ni ndugu yangu. Kaa tulia na mkeo. Unisikilize kwa makini. Fursa kama yako wanaume kibao wanaitaka. Chukua movie hapo, nenda kwa mkeo. Mambo kudangadanga achana nayo. Nenda kule bwana.
Naomba na movie nimegaisha kwa mke wangu.
Unaenda wapi?
Nenda kwa mke wangu.
Sasa ndo nishakwambia, baki na mkeo. Michepuko sio dili. Mwangalie Pamali. Unakaa watu wenyewe sio wenyewe tunataka hizi fursa za kuolewa. Wafikiri kuolewa mwanaume sio kazi kubwa hiyo. Wewe mtoto wa kike anakuhudumia. Eti nataka hati ya nyumba, hati ya nyumba ya baba yako ile. Wewe una maisha wewe. Mwangalie. Tena wewe kwa makini bwana.
Ndiyo mamangu.
Za nyumbani
Ah, si wazima.
mko poa? Mdogo wako,
Alhamdulillah pia.
kaka yako,
Hajambo pia.
mume, mnaishi vizuri na mume?
Kabisa mamangu. Sana.
Ngoja nikae vizuri. Nimekuita mwanangu, mambo anayofanya mmeo hata sipendezi naye hata kidogo, hata kidogo hayanipendezi hata kidogo.
Matatizo gani hayo mama?
Hujui? Kwa hiyo mi mtu mzima najua, wewe unaokaa na mme wako hujui kweli hayo unaosema? Tena mchafu, mme wako ni mchafu, tena mchafu, tena mchafu. Kataka kumbaka mdogo wako, katoka hapo bado anataka kutembea na anatembea na hao huko nje. Hilo ulijui?
Aya, mimi naanza kuyasikia kabisa kutoka kwako. Mbona mimi siyajui hayo? Sije kumuona mume wangu mimi na mwanamke aina yeyote. Mimi namuona mimi hajaniambia vitu kama hivyo mama.
Da, mdogo wako hawezi kukuambia chochote kwa sababu anashindwa, anakuogopa. Anaanzia wapi? Anifa anajua. Hujui kwamba Anifa anajua? Ningekuwa mimi nimewalea kama hivi nyinyi hivi mnavyoishi wewe na mdogo wako, msingefika hapo mlipo. Lakini mimi nimewaleaje? Nimehangaika, nimejenga nyumba, nakuja na hiki kibanda na kiweka mpaka nimepata kibanda. Mnashindwa kulea kukaa vizuri. Yule mume atoke mle ndani. Sio mume. Kakako yuko wapi?
Mama, kaka alitaka kumbaka Mina.
Acha uongo wewe.
Mama, sio uongo, ni kweli mimi nilimuona kabisa chumbani. Afu usiku.
Nikimpigia Anifa akisema kwamba ni kwamba sio kweli na kudunda. We mtoto sijakulea hivyo wewe. Subiri nimpigie Anifa. Wewe hey, unanitafuta naona.
Lakini mama, mimi sijui.
Nyamaza.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Ona anacheka kama mazuri.
Halo.
Mwanangu Anifa.
Abe mama.
Yaani hebu nielezee manake nimechanganyikiwa hata sijui. Hebu nielezee kwanza alichokifanya shemeji yenu.
Yaani mama, kuhusu shemeji. Shemeji imekuwa tatizo, yani imekuwa changamoto. Kwa sababu amekuwa kila akikutana na mimi ananisumbua kwamba ananitaka. Na nimejaribu kumwambia hata Mina, kumsimulia Mina, Mina naye anasema hata kwa Mina naye anamfanyia hivyo hivyo. Anamfuata bafuni, mara amelala anamfuata. Kama juzi Mina alikuwa amelala chumbani kwake, na ni shemeji akafungua mlango akaingia kwa Mina kwamba anataka kumbaka. Sasa katika kutaka kumbaka kaka Nasari akakimbilia baada ya kusikia kelele akakimbilia chumbani kwa Mina. Alipokimbilia chumbani kwa Mina, nani ikabidi sasa, kwa sababu Mina si ampendi kaka Nasari, ikabidi amsakizie kwamba kaka Nasari ndo anataka kumbaka, lakini ukweli upo hivi kwamba shemeji ndo alikuwa anataka kumbaka Mina. Ndo hivyo mamangu.
Aya, asante. Asante mwanangu, asante.
Haya mama.
We mbwa. Unasikia huyu anavyosema? Umemsikia huyu anavyoongea? Kwa hiyo kaka yako ndo mbaya. Nasemaje? Yule mbwa mle ndani. Yule mbwa nenda kamtoe. Kamtoe yule mbwa. Ukishindwa kumtoa nakuja kumtoa. Mnyama yule. Sio mwanaume. Sio mwanaume. Unamng'ang'ania mtu ambao kabisa unajua kwamba lile ni linyama, lijini tu lile, lishetani. Na umwambia kamtoe. Ukishindwa nakuja kumtoa. Umesikia ninavyokuambia? Ukishindwa nakuja kumtoa. Toka! Ondoka hapa. Haya, shika, kwenda. Pumbavu wewe. Nitakupiga tena hili limkasi hili. Mwangalie vile. Utafikiri sikulizaa mimi. Mtoto sio kuwa na akili wewe.
Ile ilikuwa shoti mama. Haraka haraka mimi mwanamke. Jamani, karibu sana mamangu.
Asante mwanangu.
Nimefurahi sana jamani kukuona mama yetu.
Asante mwanangu, nimefika.
Ah, cha kupenda kula huyo. Yaani hapo unaona ubabu unaisha tu. Sasa mbona mnaishi shemeji yako?
Maharage hamna.
Ah, maharage ya mda. Usijali, kesho utakula mdogo wangu. Maisha. Kula jamani, Vania. Jamani, tuleni, karibuni.
Asante. Mwanangu. Jamani wanangu, leo nimekuja. Yaani hata chakula nakiona kichungu. Mkwe wangu.
Naam.
Yaani leo nimekuja mguuni wako. Kitendo unachowafanyia wanangu sijapenda.
Kwa nini tena mama?
Sijapenda. Kwa nini unanyanyasia watoto? Kwa nini unanyanyasa? Watoto wangu hawana raha. Mariam, huyu ni mwanaume ndio uliomchagua ukasema unaniletea mwanaume, ndio mwanaume mwenyewe huyu?
Abe mama.
Mwanangu huyu ni mwanaume kweli huyu, ambao ni mchafuzi wa kila kitu. Kila mahali anachafua, anamchafua mdogo wako, amechafua na wajirani huko wote anawachafua yeye. Kweli? Huyu ni mwanaume huyu? Mwanangu.
Abe.
Hivi unanielewa ninachoongea? Unanisikia ninachosema?
Ndio mama.
Na wewe? Hivi na wewe una akili kweli? Nilikuzaa mimi au ulizaliwa na nani wewe? Nitarudi baadaye. Niambie mkwe wangu, unachokifanya unakijua? Alafu kwanza unaongeaje ukiwa umevaa kofia na mimi? Hebu vua hiyo kofia. Vua kofia au unataka nikuvue?
Hapana.
Haya vua. Mariamu ndo kaona ndo mwanamke mwanaume huyo wa kumuoa, wa kuolewa naye. Ana manywele namna hii kama mwanamke. Na wewe unafanya nini? Utasuka nini wewe? Kama yeye anafanya hivi na wewe unafanyaje? Yaani kabisa unaleta wakati anakuja mbona sikumuona hivi? Huyu sio mwanaume. Ni mchafuzi. Wewe ni mchafuzi. Unachafua nangu, unachafua familia yangu. Pumbavu kabisa wewe. Ufai katika familia yangu. Yaani ufai. Ondoka. Yaani sitaki hata nikuone. Nachafuka ninapokuona, najichafua, nachafuka. Sitaki kukuona katika familia yangu. Watoto nilizaa mwenyewe. Sitaki kukuona. Nyanyuka. Mtoe hapa. Sinakwambia wewe, mtoe. Nyanyuka. Mtoe huyu. Fanya haraka. Nyanyuka. Wewe. Kamata, unakamata chakula cha nini? Umenunua wewe kichakula wewe? Hebu nyanyuka. Nyanyuka. Pumbavu wewe. Mpe begi aondoke. Kafungie huko. Fungia huko nje huko. Sitaki nikuone. Na nitia kichefuchefu hapa. Ila
Shika zingine zi huko.
mmenichukuliaje?
Samee mama.
Niwasamee nini? Niwasamee, angalia vituko anavyovifanya shemeji yako. Sasa nataka tuyamalize. Tunamaliza na huyu mdogo wako. Nataka tuyamalize na mdogo wako. Maana yake mdogo wako naye simuelewi. Kwa hiyo sasa nataka tulimalize la huyu ili nijue kwamba nikiondoka hapa naondoka vizuri. Na mwanangu Nasan, nakushukuru sana kwa yote ulionisaidia mpaka nimeyavumbua haya, nimeyajua haya. Mungu akubariki sana. Ila naona sasa hivi nimeamua kuingilia mwenyewe kama mama. Niyasimamie mwenyewe, nifanye mwenyewe. Wewe sasa utarudi kijijini. Kesho kijijini. Niachie mimi nipambane na hao watoto. Na waweza mwenyewe.
Hamna shida mama, mimi nitarudi kwa sababu hata bibi kule kijijini amenimisi sana.
Sawa mwanangu. Kama umenisikia nashukuru.
Asante mama.
Sawa. Chakula kuleni wenyewe, nimeshiba.
Usiogope. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Najua unapitia magumu sana.
Wewe ni nani? Na umetokea wapi? Maana mimi nilikuwa sioni mtu yeyote hapa mbele yangu. Wewe ni nani?
Utanijua. Machozi yako ndio yaliyoniita hapa. Najua matatizo yako, najua matatizo ya mdogo wako.
Mpaka mdogo wangu umejua shida ambazo anapitia. Wewe ni nani lakini?
Mbona mimi nakufahamu wewe?
Wewe hadi familia yako yote naijua. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia tu. Unaweza kuungana na mimi?
Shamsi.
Ndio mkuu.
Unajua nimewekeza a lot of money hapa. Umenielewa?
Ndio bosi.
Familia yangu inaishi kwa sababu ya hapa. Mimi mwenyewe nafanya mambo yangu mengi kwa sababu ya hii kitu. Unajua Angry's Lodge haiko hapa Dar es Salaam peke yake. Iko Mwanza, Bukoba, Mtwara na Angry's zaidi ya 10. Angry's Lodge zaidi ya 10. Sasa wewe kwa hapa unanisikitisha sana utendaji wako wa kazi. Why?
Bosi, kwanza katika hilo nakuomba, yani naomba nikuombe kwanza samahani. Alafu kuna wateja wengine kuna vitu wanavitaka unakuta vipo nje ya uwezo wetu. Sasa ndo unakuta mtu anaona umemjibu vibaya bosi wangu.
Shamsi, nimewekeza a lot of money hapa. Sawa? Hii pesa ningeweza kufanya chochote ninachotaka. Ningeweza kula bata. Sawa? Lakini nimewekeza na malengo. Na ndio maana kupitia hiyo nimekuja kuboresha. Nimeleta vitanda vipya, nimewaletea flat screen kubwa ile.
Ndio bosi wangu.
Watu waangalie mpira.
Ndio bosi.
You know me what I'm saying?
Nakuelewa bosi.
Ehe. Umemwona Mr. Sharks. Kila nikija hapa sipati malalamiko kupitia kwa wateja kwamba Mr. Sharks 1 2 3 hakuna. Lakini kila wakati ni wewe. Mr. Sharks.
Labda niseme kitu kimoja bosi. Asante sana kwa kunipa fursa na asante sana kwa kutoa shukrani. Lakini nikwambie tu kitu kimoja kwamba ulivyosafiri wewe, uliponiachia mimi nilijaribu kuongea naye hapa na nikampa majukumu ya humu ndani. Na isitoshe hapo kuna lile sanduku la maoni. Kwa hiyo tumejaribu kusoma maoni, tumeona kidogo sasa hivi kidogo wateja wanalipokea swala hilo vizuri sana. Kwa hiyo tukasema da, kama ndo hivi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi tu bosi ametendea kazi. Yaani mimi nashukuru alichokifanya.
Nitaboresha mishahara yenu. Nitawapa bonus. Sawa.
Asante sana bosi.
Nataka nipabadilishe, niparekebishe hapa. Angry's Lodge zote sio kama hii. Zote ziko very expensive. Nataka hapa nipabadilishe na hapo. Umeshanielewa? Ehe. Bonus nitawapa na mishahara nitawaongeza.
Asante sana bosi. Asante.
Umeelewa? Nina safari ya kwenda Botswana, nina safari ya kwenda Namibia. Umeelewa? Nataka nikiondoka nikirudi nikute kuna maendeleo. Sio turudi nyuma, tusonge mbele. Kutoka hapa kwenda mbele, tupige hatua. Sio mnanielewa ninachoongea?
Sawa. Basi nikuondoe tu hofu kwamba kuna kazi nilikuwa namalizia humu ndani kufanya, ngoja nimalizie basi baadaye hapo mimi nikuondoe tu swali.
Haya. Endeleeni na majukumu yenu ya kazi, sawa?
Asante sana, asante. Asante sana.
Eh.
Basi mimi nipo naendelea na kazi.
Ah, okay, sawa.
Sawa.
Hapa ni wapi? Na wewe ni nani?
Unaweza kuwa hauna hofu.
Nataka kujua hapa ni wapi na wewe ni nani?
Siwezi kuongea na mtu mwenye hofu. Unaweza kuondoa hofu kwenye moyo wako? Unataka kunijua mimi ni nani?
Ndiyo.
Na hapa ni wapi?
Ndiyo.
Unaweza kuwa jasiri?
Sawa.
Naweza kukusaidia ila ukiwa hauna hofu. Hii ni ngano.
Na hii naumizwa.
Maji.
Wow. Maisha ni kitendawili, na mwenye kukitegua hicho kitendawili ni wewe. Najua unahangaika sana, unateseka sana. Nimekuja kukupa kitendawili, nahitaji jibu. Hii na hii vinafanana?
Hapana.
Rangi hii inafanana? Basi kuna fumbo katikati ya maisha yako. Nahitaji jibu. Kutegua inakuwa ni kazi yako. Huyo si ndio mtu anaokusumbua?
Ndio.
Unataka nifanye nini? Sina ubaya na binadamu, ila nachukia watu ambao wanawatesa wenzao bila tatizo. Je, nimfanye nini huyu binadamu ili moyo wako ukae sawa?
Niko na hasira naye sana. Kwanza amemharibia mdogo wangu maisha, amemwacha akiwa na ujauzito, alafu anamkataa. Natamani mpaka sasa hivi awe chizi maisha yake yote.
Ulichotaka kimetimia.
Okay. Hizi ndo hesabu za kazi.
Yeah, boss.
Ah, okay.
Boss, boss.
Okay. Ah, mbona Shamsi Simoni?
Boss. Shamsi tangia siku ile tumekaa pale ukatupa majukumu.
Ya.
Mpaka leo hajafika kazini.
Ana tatizo gani?
Boss.
Na mbona hukunipigia simu? Nilisema kwamba inapotokea tatizo la aina yoyote nipigieni simu. Why hujanipigia simu?
Nilitamani kweli kukupigia simu lakini nikawa nimegafilika, lakini ndio hivyo bosi. Kwa hiyo naomba unisamehe katika hilo, lakini haiko sawa.
Anyway, kwa sasa hivi anapatikana wapi?
Yupo tu yani barabarani mwa mitaani mitaani anazurura zurura tu hivyo, lakini anakopatikana sehemu maalum amna, sababu ni chizi, kwa sababu yani yupo tu.
My goodness. Anahitaji msaada. Nitafanya kitu kuhusu yeye. Hebu ngoja tumalize hii. Okay, hii ya mwezi. Hii ya mwezi. Okay.
Jieleze, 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 jieleze. Ngoja niwasimulie story, acheni na kujieleza. Ninaitwa nani?
Anko Chizi.
Vizuri sana. Nasimulia story. Mmeniona mimi Anko Chizi?
Ndio.
Nimesoma hadi chuo kikanitoroka. Mkubwa ataka kuwa nani? Ukikuwa mkubwa ataka kuwa nani? Aya, wewe utakuwa kondakta. Wewe ukitaka kuwa rubani, soma sana, achana na mambo yanaitwa mapenzi. Mdudu mapenzi ni mbaya. Mimi hapa mimi nimeumizwa na mdudu anaitwa mapenzi. Wewe ukikuwa unataka kuwa nani?
Malaika.
Sasa ili uwe malaika, sio kusoma, inabidi ufanye ibada uwe malaika. Sawa? Wewe unataka kuwa dokta, soma sana. Sawa, mnanipenda?
Ndio, Anko Chizi.
Wote nikumbatieni.